Hello, habari, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Anaitwa Dr. Jimmy. Ana leo tutaongelea namna nzuri ya kupata usingizi au tiba ya kupata usingizi, tiba kwa wale watu ambao wanakosa usingizi. Nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya ambazo tunazituma kila siku. Nikukumbushe pia kwenye video ambazo zimetutangulia tumeweza kuongelea madhara ya kutumia zile dawa za kufanya wewe upate usingizi, zile za hospitalini. Tumeongelea madhara yake. Kwa hiyo kama unatumia dawa za hospitalini kwa ajili ya kupata usingizi, madhara yake tumeweza kukuelezea pale kirahisi. Lakini tumeelezea pia kwenye video zilizopita faida za kupata usingizi. Kwa hiyo usisahau kufuatilia ili kujua ni faida gani sasa ambazo unazipata kwa kusinzia. Lakini pia vice versa is true kwamba madhara yapi unayapata unapokosa usingizi, unaposhindwa kulala unapata madhara yapi. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza basi usisahau kutufuatilia ili uweze kuwa unapata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Na kama kuna swali ambalo utakuwa nalo, una changamoto ambayo unayo na umeshindwa namna ya kuondokana na hiyo changamoto, basi usisahau kututafuta na tutaweza kusaidia namna ya kuondokana na changamoto hiyo. Hapa tutaongelea namna asili ya kuweza kupata usingizi au namna ya kupata usingizi bila kutumia dawa za hospitalini ambazo baadaye zimekuwa zikikupa changamoto, zikikupa madhara ambayo tumeelezea kwenye video ambazo zimeweza kupita. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya ni kuwa na ratiba nzuri ya kulala. Hakikisha ule muda unaolala kila siku uwe ni sawa na ule muda unaoamka. Ina maana unapolala na muda fulani, basi hakikisha muda fulani unatakiwa kufanyaje? Unatakiwa kuamka. Ina maana mwili ni adaptive. Ndio maana ukiangalia kama umezoea kula saa saba za mchana, kila ikifika saa 7 utasikia njaa. Kama umezoea hivyo hivyo, kwa hiyo mazingira yale mwili wako pia unaweza ukautengenezea hayo mazingira na hayo mazingira ukaweza kuishi humo. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na ratiba nzuri na ya kulala na kuamka, itakusaidia pia kuweza kupata usingizi. Kwa hiyo ina maana kila ikifika huo muda lazima utapata usingizi moja kwa moja. Lakini pia namna nyingine ya kuweza kupata usingizi ni kufanya mazoezi. Hiyo ni changamoto ambayo wengi sasa hivi hatufanyi kulingana na majukumu ambayo tunakuwa nayo. Tupo kwenye mkimbizano wa maisha. Asubuhi mtu anakuambia Januari mpaka Januari unafanya kazi, hauna muda wa kupumzika, lakini ni muhimu sana kupata hata dakika 10 au nusu saa kuweza kufanya mazoezi. Unapofanya mazoezi basi unasababisha ile blood circulation iweze kukaa sawa, lakini pia na kuongeza uchovu kwenye mwili wako. Unavyoongeza uchovu ni namna pia nzuri ya kuweza kupata usingizi. Kwa hiyo kwa wale ambao hawapati usingizi, basi hakikisha pia unafanya mazoezi. Unavyofanya mazoezi itakusaidia kuondokana na changamoto ya kukosa usingizi. Lakini namna nyingine pia ya kupata usingizi kiurahisi, kuna baadhi ya vinywaji, epuka baadhi ya vinywaji na vyakula. Kwa mfano, kula vyakula vizito kabla ya kulala. Vyakula vizito ambavyo tunaongelea mara nyingi ni vile vyakula vya wanga kabla ya kulala, ambavyo vinasababisha mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula uweze kufanya kazi kwa ugumu, yani kwa ugumu. Sasa hivyo vyakula pia vinasababisha wewe usiweze kupata usingizi. Lakini pia na vinywaji kama kafeini, vyenye kafeini ikiwemo na kahawa. Hivi ni vinywaji ambavyo vimekuwa vimepelekea watu wengi waweze kuweza kukosa usingizi. Kwa hiyo jua kwamba kuviepuka hivyo vyakula. Lakini pia namna nyingine ni kutengeneza mazingira mazuri ya kulala, mazingira mazuri ya kulala, mazingira ambayo hayana kelele. Ndio maana mara nyingi utasikia mara nyingi yale zile maeneo ya starehe ambayo yanakuwa mara nyingi yanakuwa na kelele, miziki, viwanda, mara nyingi utakuta vinawekwa mbali na makazi ya watu. Kwa nini mbali na makazi ya watu? Ili watu waweze pia kupata usingizi. Kwa hiyo unatakiwa tengeneza mazingira sahihi. Ndio maana utakutana na mtu anakuambia, Sijalala bana, ilikuwepo harusi, sijalala mziki mkali, sijalala kwa sababu ya makelele. Kwa hiyo yale makelele yatatengeneza mazingira ambayo utakuwa unashtuka mara kwa mara, na hivyo kufanya kukupelekea wewe usiweze kusinzia moja kwa moja. Kwa hiyo tengeneza mazingira yako mazuri, tulivu, ili uweze kusinzia. Lakini pia hakikisha mchana usilale kwa muda mrefu. Mara nyingi ukilala mchana kwa muda mrefu, lazima usiku tu uweze kukosa usingizi. Kwa hiyo mchana, ndugu yangu, tengeneza uwe ni muda mfupi. Kama ni kupumzika, basi pumzika, hakikisha unapumzika muda mfupi. Ukishapumzika muda wako mfupi, inakuwa ni rahisi wewe kuweza, inakuwa rahisi kwako wewe kuweza kupata usingizi usiku. Ina maana sasa kama mchana utalala muda mrefu, ndugu yangu, pia na ya usiku pia yataweza kukushinda pia. Kwa hiyo hakikisha mchana unatengeneza mazingira ya kulala ili usiku ya kutokulala ili usiku uweze kupata muda mzuri wa kulala. Lakini pia namna nyingine, vitu vingine vya kufanya ni kwamba punguza msongo wa mawazo, stress. Najua na tunapitia mambo mengi kwenye maisha, msongo unakuwa wa mawazo mengi, tunakuwa na msongo wa mawazo aka stress kwa ajili ya shughuli zetu. Vitu vingi viko hapo, jumlisha na madeni, jumlisha na vikoba. Kuna vitu vingi sana ambavyo kwa kawaida hakuna mtu ambaye hana stress. Kwa hiyo jaribu kupunguza baadhi ya stress na jaribu kujipa muda kwamba kuna muda fulani, kuna kitu fulani siwezi kukifikia, lakini nahitaji kufanya kazi taratibu ili niweze kukifikia. Hiyo pia itakupunguzia stress na kuweza kupata usingizi kiurahisi. Lakini pia kuna baadhi ya magonjwa, kuna magonjwa ambayo yanapelekea mtu asiweze kupata usingizi. Kwa mfano kuna magonjwa ya meno yatakuuma usiku, hautapata usingizi. Kuna magonjwa ya acid reflux, kuna magonjwa ya vidonda vya tumbo, pressure, karibia almost yale magonjwa yote, magonjwa ya mfumo wa mpumuaji kama ni kikohozi. Haya ni magonjwa ambayo yanapelekea usiku uweze kupata disturbance. Kwa hiyo inaweza ikakupelekea wewe usiweze kulala kabisa. Kwa hiyo kingine ni kwamba jaribu kuondokana, jaribu kutengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya kuondokana kuweza kuondokana na hizo hayo magonjwa ili uweze kupata usingizi kiurahisi. Sasa hiyo ni namna, lakini pia kwenye video ambazo zimepita tumeelezea ni kitu gani utumie, dawa gani utumie ili uweze kupata usingizi. Dawa tiba asili ziko nyingi, tumeelezea kwenye video ambazo zimepita. Fuatilia utaweza kuona ni dawa gani utumie, ambapo ikiwepo matumizi ya black seed powder. Nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Tuambie hapo chini, je, wewe uliwezaje kuweza kupata usingizi? Uliwezaje kuondokana na changamoto hii ya kukosa usingizi? Tuambie hapo, tunasema sharing is caring. Kwa hiyo unavyo share na sisi utatuambia ni vitu gani au ulifanye au ni ulifanya nini au ukaweza kuondokana na hiyo hadha ya kukosa usingizi. Huu ni ugonjwa kama magonjwa mengine na unakuwa na madhara makubwa. Kwa hiyo usiache pia kufuatilia kwenye video madhara ya kukosa usingizi na faida ya kukosa usingizi na ni masaa mangapi unayotakiwa kulala. Wengi pia hatufahamu. Bahati nzuri kwenye video ambazo zimepita tumeelezea ni masaa mangapi kuanzia kwa mtoto mdogo kuanzia miaka 0 mpaka miezi 12 mpaka kwa watu wazima wale wazee. Tumeelezea ni muda gani sasa huyu mtu anatakiwa kulala, ni masaa mangapi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe ili uweze kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.